Zanzibar ishatawaliwa na watawala 36. Vijana nataka mjue hilo. Tawala za kienyeji watawala 12. Utawala wa Kireno ulikuwa utawala wa kijeshi makomando watano. Utawala wa Kiarabu ulikuwa watawala 12. Na tokea mapinduzi hadi hivi leo tuko saba. Saba. Ukijumlisha wote utakuta watawala 36. Kwa hivyo mgeni rasmi, mimi naomba sana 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 chama chetu kichukue jukumu la kukushana historia ya Zanzibar. Hii ni nchi yetu. Hii ni nchi yetu. Na asili ya nchi hii wakijiongoza wenyewe hao utawala za kienyeji akina Mwanamwema ni wazaliwa wa hapa. Na leo tumepata baraka kubwa, tuko Kizimkazi. Huyu Kizimkazi, huyu Kizi. Kwanza mgeni rasmi nataka nilitafsiri jina Kizimkazi, ambayo sina hakika kama wananchi wa Kizimkazi wameitunza historia hii, sina hakika. Lakini asili ya Kizimkazi jina lake Kizi bin Ali. Hii mkazi umaarufu tu, wakati anatafutwa na nduguye. Huyu ni mjukuu wa Muhammad Ali wa Tumbatu, Kizi bin Ali. Mheshimiwa mgeni rasmi, Kizi Ali alizaliwa na ndugu yake mmoja akiitwa Mfaume bin Ali. Siku utakaokuja mgeni rasmi Bwejuu, utakwenda ona skeleton, mabaki ya Mfaume bin Ali ambaye hakuzikwa hadi hivi leo. Huyu anapatikana Michavi Pingwe, penye tawi la Kafu tu upande wa mashariki, ndo utakwenda ona skeleton za Mfaume bin Ali. Ndugu yake Kizi bin Ali. Ndugu yake mwingine Mwenye Mkuu bin Ali, kaburi lake linapatikana Ukongoroni. Ndugu yake mwingine Jafari bin Ali, ndugu yake Kizi bin Ali, Jafari bin Ali, huyu ndo alozaa generation ilokuweko Mchangani katika ule ukoo unaojiita Masharifu. Kwa hivyo Kizi bin Ali ana na ndugu wanane waliokuwa wamezaliwa wote watoto wanaume. Ndugu yake mmoja anapatikana hapa hapa Kizimkazi, kama mmepata historia ya yule mtu alogeuka jiwe, Mize binti Ali. Ndugu yake wa pili yuko Makunduchi, anaitwa Mwanagoli binti Ali. Mwanagoli binti Ali ndo alomzaa Mwanampambe pale Makunduchi. Ndugu yake wa tatu yuko pale akiitwa Mwanawanu binti Ali, kaburi yake inapatikana Chaka la Mwanawanu. Ndugu yake mwingine anaitwa Miza binti Ali, Miza Bwejuu. Watano Mkasi binti Ali anapatikana Ukongoroni. Wa sita Mwatima binti Ali anapatikana Charawe. Wa saba anaitwa Maua binti Ali anapatikana Panga Maua Donge. Na wa mwisho ni Mwana binti Ali, ndo huyo mnaomuita Mwana Mwana Tumbatu. Wazanzibari ni ndugu. Jukumu la Kafu hivi sasa wawaunganishe watu. Watu wa Zanzibar ni baba mmoja mama mmoja. Unguja asili yake watu ni ndugu, baba mmoja mama mmoja. Tumbatu Muhammad Ali kazaa Ali Muhammad wawili, wote Ali Muhammad. Ali Muhammad mmoja ndo kamzaa Kizi bin Ali, Mfaume bin Ali, Mwenye Kuu bin Ali, na huyu wa pili akazaa wanawake watupu. Asili ya Tumbatu. Tumbatu Muhammad bin Ali alikuwa na ndugu yake akiitwa Tunda bin Ali, huyo alokuwa chuo Charawe. Tunda Ali kamzaa Ali Tunda, Ali Tunda kamzaa Silma Ali.
Silima Ali akamzaa Silima Silima. Silima Ali Silima Silima akamzaa Mayowe Silima. Mayowe Silima akamzaa Makame Mayowe. Makame Mayowe kamzaa Ame Makame, Ame Makame kamzaa Sudi Ame, Sudi Ame kamzaa Ame Sudi, Ame Sudi kamzaa mie. Kwenye CCM hakuna. Hunifata kule Bwejuu wakaniuliza, hebu tupe vile vita vya Wamanga na Wazungu. Naambia vile vikiitwa Kamardin vilitokea Darajani kwa ugovi wa Mbata 1936. Zile jahazi saba ambalo ndiyo kianzilishi cha visiwa vya Pemba, jahazi saba tutaunganisha, na kama muda utakuwa mrefu tutawaeleza ule ujio wa Nabii Suleiman bin Daudi katika visiwa vya Misali, ili muone namna gani Mwenyezi Mungu alivipa baraka visiwa hivi baada ya kukanyagwa na Nabii Suleiman. Baada ya kusema hayo, mheshimiwa, asante sana na kutakieni kila la